Katika mahojiano ya moja kwa moja, watu washauriwa kuhudhuria madhabahu ya Inuka Uangaze, wajionee matendo makuu ambayo Mungu anatenda kupitia Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer.
Yeyote anayenitazama na yeyote anayenisikiliza, namwambia hapa ndipo mahali watu wamepona na kufufuliwa kwa Yesu. Tumefufuka na sisi leo, nami nimefufuka katika maisha ambayo nilikuwa nimeona kama nimekufa, nilikata tamaa ya kuishi kabisa.
Amen. Una neno gani la kuambia watu ambao wanakutazama hivi sasa?
Kwa kweli nina neno la kuambia kwamba mahali hapa watu
Baada ya Yesu kufufuka, watu wanamshukuru Mungu, maana Yesu amefufuka mioyoni mwao. Maelfu ya watu waliohudhuria katika kongamano kubwa lililofanyika siku ya Pasaka ndani ya madhabahu ya Inuka Uangaze iliyo chini ya mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer. Watu waliohudhuria katika kongamano hilo wanashuhudia, wanashukuru Mungu, lakini zaidi sana wamepokea uponyaji na ufungulivu.
Wewe umetokea wapi?
Mimi natokea Nachingwea.
Nachingwea.
Ndio.
Nachingwea, taarifa za huduma Inuka Uangaze ulizipata kupitia chombo gani?
Vyombo vya habari sasa hivi viko wazi ambavyo ukiangalia vyote vinaeleza kuwa mtume anafanya hivi na hivi na hivi na hivi kwa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi ndo nimekuja hapa kwa ajili ya maombezi.
Amen. Kwa hiyo toka umetufuatilia mpaka hivi sasa, nini Mungu ametenda kwenye maisha yako kufuatilia hadi kuchukua hatua ya kuja hapa?
Kwa kweli Mungu ametenda mengi, kwa sababu kwanza nilikuwa na magonjwa ambayo yananisumbua kama vile pressure, sukari, kiuno, mgongo, vyote vilikuwa vinaniuma, lakini sasa hivi najisikia niko vizuri na nina amani moyoni mwangu. Kwa hiyo namshukuru Yesu.
Amen. Una neno gani la baraka la kuambia ambao wanakutazama hivi sasa?
Mimi ninachosema ni kwamba nawasihi watu wote ambao wana matatizo. Kuna wengine ambao wagonjwa wamelala, kuna wengine wagonjwa ambao wamelala majumbani, ambao hawajui huduma hii kama Yesu anaponya huku. Mimi nawashauri wenye ndugu zao walete hapo waje wapone. Waje kwa Yesu wapone.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina, amina, amina.